Mmewaamini kuliko Yesu. Come on, come on. Si wanaume, si wanawake. Ampigi makofi maana wengi ni bodaboda. Chap, njoo nipeleke mahali, natoka ofisini chap. Ofisini chap. Bodaboda anakuja kukupeleka na kukurudisha. Ulifikiri huyo ni Yesu? Kuna watu wamemalizika kwa kicheko na wengine hawacheki, wananitolea macho, hata unilogi, uniwezi. Mmewafanya bodaboda ni miungu yenu. Anakuja anakuiba getini. Hiyo chap. Mume hayuko, mama hayupo, chap. Unarudishwa. Baba hayuko nyumbani, chap. Au bodaboda na wageuza waseme ukweli. Na kama hakusemi ukweli na kutumbukiza kwenye mtaro. Sema. Sema kanisani leo kumeumana. Mbona hamsemi kwa sauti wengine? Leo kanisani kumeumana. Usafiri unapinduliwa. Endelea na hiyo tabia, baada ya ibada hii ndio utajua nimeitwa. Walioshangilia ndio wameamua kubadilika, wengine bado. Unaandika message za ajabu. Ulifikiri kule mtamboni ni Yesu yuko. Unaandika matusi ya kutosha kwenye message, alafu unamtumia mwenzako. Ulifikiri wale walioko mtamboni hawaoni kitu unachokifanya. Unapiga na nguo za uchi, unapiga uchi wako, unatuma kwenye mtandao. Uligeuka, unageuka, unajua yule ni ile Vodacom ni nzuri. Vodacom, hata rais wa Urusi hataki simu. Ukitaka kujua mambo yako yanasomwa, andika kitu cha kuiletea serikali shida. Uone mpaka saa 6 watu wanne tu wamesoma. Umemtumia mke wako kitu kibaya, umemtumia mpenzi wako kitu kibaya, wanasema tumwache huyu ni fala. Andika kitu kinachohusu nchi. Alafu mtumie huyo rafiki yako, uone kimeumana. Sema kanisani leo hakufai. Nyanga nyanga. Wangapi wanasema nyanga nyanga? Nakwambia hivi, kama utaendelea kupanda bodaboda, ninatuma upepo wa kisulisuli. Huyo dereva yeye asiumie, unarushwa wewe, unatumbukia katikati ya barabara. Mmewaamini kuliko Yesu. Mmekataa kuamini mambo ya Yesu. Mnaamini mitandao kuliko Yesu. Si vitu vyote vinafaa kwa chakula. Sio kila filamu inayokuja una ingine. Yesu alikuwa akipita kwenye mji mmoja kwenda mwingine, ule mji umeshajua kwamba Yesu anapita. Come on now, hawana simu, hawana chochote. Katika jina la Yesu Kristo, sikiliza nikwambie, wale watu waliokuwa wanaponywa, wale watu waliomwona Yesu ndio waliokuwa wanapeleka habari. Leo na wewe upeleke habari, leo na wewe upeleke habari, leo na wewe upeleke habari. Kristo kwa mataifa, lakini sio binafsi. Wewe unasema Kristo kwetu nyumbani peke yake.